Yaani dunia jinsi inavyoenda hivi, kuna muda unajiona kweli kama uko nje ya dunia, kuna muda unajiona uko ndani ya dunia. Hata ueleweki, yaani mtu nini unakifanya, ni vitu hata vieleweki, binadamu ndani.
Kivipi?
Yaani kama ukiwa una concentrate hivi, kuna vitu unaviona kama viko sawa, lakini ukija kwenye uhalisia kuna vitu haviko sawa.
Sababu
Mfano safi kwema, mfano yani unaweza ukajikuta sisi tumeumbwa, umeona eh? Lakini unajiuliza haya mateso ninayopitia mimi ni kweli Mungu ndo ametaka mimi nipitie haya mateso au yule mwanangu Chionda, sijui Chonda, yule mwanangu yule msema kweli? Unajua inawezekana haya mambo haya tunakaa tunazungumza hivi vitu havipo hivi vitu vya imani imani hivi inawezekana havipo, sababu huwezi ukakaa mtu, kuna mateso unapitia mpaka unakaa unasema saa God yupo.
Mm. Sasa mateso gani au usije ukakufuru bwana?
Unaona sasa, hiyo ndo shida.
Mateso gani hayo?
Yaani sisi tumepatiwa hapo.
Eh.
Unajua sisi kwenye kujipambania au kujipambanua ndo pale unapoonekana unakosea, na hiyo ndo shida ya Waafrika wengi. Lakini umeona wao wenyewe jinsi wanavyosimamia misimamo yao ya kipumbao.
Mhm.
Ushawahi kuwaona wakipambania kuhusu ushoga, jinsi wanavyosema una haki. Ushawahi kuwafuatilia?
Ndio maana nikakwambia usije ukakufuru.
Swala sio kukufuru, kuna muda lazima ukae ujitafakari, ujitafakuru, wewe nani, unaenda wapi, kwa nafasi gani, namna gani.
Sasa kupitia shida hiyo si kawaida hiyo, lazima mtu upitie shida.
Hakuna kawaida hiyo wewe, hakuna kawaida hiyo wewe. Unazijua shida wewe au unazungumza wewe?
Shida ndo raha zinakuja. Eh,
Hizo stori za maskini, hizo stori za maskini, eti shida ndo la zinakuja.
eh, kwa sababu Sagodi yupo anataka kila mtu ajipambanie kwanza, ndo kidogo aje kuenjoy.
Pumbavu nini?
Wewe huwezi ukaenjoy tu maisha yote.
Aya, najipambania kwa kipi? Najipambania kwa kipi?
Hmm.
Yaani najipambania kwa kipi?
Kidogo ulichokuwa nacho
Kipi hicho kidogo, wakati hata kidogo ulichokuwa nacho kinapokonywa? Wewe vipi bwana?
kwa hapo, wewe unataka kusemaje?
Mimi nataka kusema kuna muda hawa washikaji hawa wanaozungumza zungumza dini kwamba dini hamna, dini hivi, wanaweza akawa wana kitu.
Hmm. Hmm. Sasa wale si kama tulivyoambiwa wale manabii wa uongo, yaani kuna watu watakuja kutupumbaza,
Manabii wa uongo sio wale manabii wa uongo hawa kina kiboko ya wachawi. Kiboko ya wachawi ndo wale manabii wa uongo waliozungumziwa,
hata hawa wanaosema kwamba sijui hawaamini nini hawaamini nini.
wale sio. Afu bwana, wana wanashindwa kuelewa hawa watu ambao wanazungumza vitu hivi sio wa uongo, ni wa ukweli. Kuna kitu wanakizungumzia. Mfano, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Uh-huh.
Zamani ilikuwa mtu alikuwa na uwezo wa kuongea kwenye jiwe na mvua ikanyesha. Mtu anaweza akaenda kulalamikia jiwe na mtoto akapatikana. Leo hii sasa tunakuja kusema tu utandawazi, utandawazi, utandawazi.
Hamna mambo hayo.
Sio ujinga umetukamata.
Sasa
Umeona mimi, umeona mimi nilikuwa naumwa pumu, mimi nilikuwa naumwa pumu, nimetibiwa we, wamenitibia toka nazaliwa 94, wamenitibia we, nimekuja kupona 2012.
ndio.
Na nimekuja kupona vipi?
Mm,
Mzee tu mmoja alikuwa shuka toka Tabora, shuka toka wapi huko, kaniona mimi alivyobadilika, maana mimi alikibadilika tunachomaga Kristapeni au nini ile salbutamol, sindano moja ya hapa ile shoba.
mm, mm. Ndio.
Alivyoona tu alivyobadilika akasema haya, chomeni hayo majani ya twangeni twangeni, watakwambia huko hatuna vinu, tuna blender. Haya ya blend twe kaeka kwenye chupa yake ya lita 1, nimekunywa ndani ya siku 7. Pumu iko wapi? Wale watu ndo tunawakosa wale, wasio malaika wazee bwana, malaika malaika unamjua, malaika unamjua wewe, toka hapa.
Sasa ndio maana unaambiwa malaika wapo. Ah, ah, malaika wapo.
Malaika unamjua, ushakuona malaika?
Si kama huyo ametumwa tu kuja kukuokoa.
Ushawahi kumwona malaika? Ushawahi kumwona malaika?
Mimi sijawahi kumuona.
Ndo nataka uanze stori za uongo. Ana mabawa, ana six pack mzuri eh,
Ah, yaani si wanakuja kwa mfano wa binadamu, ndo kama hivyo.
kutoka hapa. Ah, binadamu gani ana mabawa?
Hamna binadamu mwenye mabawa bwana.
Sasa yale vitu vingine mtu anatakiwa ukae ujiulize.
Sasa ile ya kusema eti sasa hivi watu mkae mnaenda kwenye mbuyu mnaanza kulia sijui nini, Msaidiwe. Kwa sasa hivi hizo vitu kwa kweli kuvifanya inakuwa uongo.
Ah, uongo wake manake ni uongo wake manake ni unaposahau vitu vya kweli ndivyo pale wewe mwenyewe unasahaulika.
Umeona? Kwa sababu
Kwa nini? Wewe ujiulize kitu kimoja, kwa nini kama tunaendelea na hizi imani zetu, mtoto amezaliwa chwe akiwa analia sana, kwa nini mama anaambiwa labda nenda kwenu kasalimie? Au kwa nini baba anaweza akamwambia hem, twende upande wa baba yangu tukasalimie? Kwa nini?
Asi vitu vya kiasili hivyo.
Ehe, sasa sisi tunasahau asili yetu, yaani shida yetu sisi tunasahau asili yetu.
Ah, sasa unataka kusema kwani vitu vya kiasili vinapingana na Mungu?
Ah, ah, yani umeona mfano wewe unaitwa Joseph, ushakufuatilia jina la Joseph?
Eh, sijalifuatilia sana ila kwenye Biblia lipo.
Ehe, Joseph si ndio yule mzembe?
Uzembe wapi baba wa nanilii?
Mzembe yule mzembe, mzembe.
Uzembe wake ni
Ah, wewe unapewa eti, yani unakuwa na mwanamke hujawahi kutembea naye hivyo. Jiulize, jiulize.
sasa ndio kwa Roho Mtakatifu wewe utabisha vipi?
Ah, ngoja bwana, ngoja bwana, sikiliza, jiulize. Ujue historia ya Yosefu imekuja katikati. Yosefu ujue ni fundi seremala.
Ndiyo Yesu.
Ah, alikutana wapi na Maria mpaka wakatengeneza ile nini ile combination yao ile, wakakaa eti mpaka ujumbe unakuja. Yani ilikuwa ni swala la wiki, kwa sababu hata malaika kata anamtokea Yosefu kumwelekeza habari za Maria, tayari wana mahusiano hao watu. Kwa hiyo jamaa yule alikuwa anasubiria muda gani aone?
Ndiyo eh. Asi unajua mahusiano
Hapo sasa ndo kuna neno linakuja, hili ni fumbo la imani. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena. Kwa nini wametangulia na fumbo la imani?
sasa
Akili mtu wangu hii. Wewe vipi wewe? Vitu vingine hivyo unatakiwa ukae uelewe. Vitu hivyo ni vya akili.
wewe nanga bwana, tatizo lako unajikuta unafikiria sana.
Eh. Ah, ah, mimi sio kufikiria, lazima uangalie vitu vinavyowezekana na visivyowezekana. Kuna vitu viogope, vikwepe. Eh, tunaelekezwa kitu na mimi
We mwanangu, tunapoelekea mimi naweza nikapigwa radi hapa, kwa sababu wewe utakuja kutukana nani?
umeona, hizo ndo stori zetu, hizo ndo stori zetu hizo. Yaani kwenye kutafuta ufumbuzi tunakuja kwenye masuala ya maradi, tunakuja kwenye mambo ya kutishana tishana. Huo ndo ujinga ambao sisi tumebarikiwa nao. Juzi kati hapa tushee tu mkubwa tukasema ana majini nyumbani kwake, ana uwezo wa kuongea na majini, anayatuma majini. Hiyo hali ya kawaida, hali ya kawaida.
Sasa si ushaambiwa shehe, wale watu wamepewa uwezo fulani wa kuchanganua mambo eh.
Eh, haya baba, haya baba, mimi hapa nikizungumza na wewe hapa, kama ulivyosema itatoka radi, basi mimi sije kashuke ya nyororo.
Nanga
Mimi ni wa Bwana na kwake nitarejea. Kwisha.
hayo ndio mambo ya kuongea, sio tena unaanza habari nyingine za mizimu.